Mbona unarudisha?
Hamna shida kaka, tutawasiliana siku nyingine. Mimi naitwa Angela, napatikana tu maeneo hapa hapa. Hivyo nitakutafutia kazi, tutawasiliana.
Wewe mpe simu wewe unataka kumpa hicho.
Hamna, nilikuwa simpi kitu.
Simuona simu ulikuwa unatoa hapa.
Ni kazi aliniambia nimtafutie.
Hivi wewe unanifanya mimi sina akili eh?
Hapana.
Eh?
Hamna.
Hapana nini? Yaani wewe mshamba kumpa simu? Mimi nilijua tu Angela. Mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja. Unanifanyia upumbavu eh? Afu kuanzia sasa hivi nikwambie kitu. Sitaki mazoea mimi na wewe. Nasikia eh? Sitaki mazoea mimi na sitaki nione simu yako unanipigia wala SMS, sawa? Unanisikia? Pumbavu kabisa.
Wendo mfariji, love for you.
Tafutia kazi mimi. Mzee.
Love for you again, love for you again, love for you again, love for you again, love for you again.
Ehe, wewe simama hapo, simama hapo. Mwanalaana sumaka wewe. Hivi wewe ni wa kumliza dadangu? Kwa jinsi ulivyo wewe ni wa kumliza dadangu? Kwa uzuri upi labda? Kwanza liangalie, sijui la wapi. Sijui likongo.
Wewe mtoto unanijua vizuri wewe?
Nikujue, nisikujue, hainihusu. Kwa mfano nikikujua nanifaidisha na nini? Kwanza liangalie wewe. Hauna hata haya. Yaani wewe ni wa kumliza dadangu masaa yote anakulilia kwa sababu yako wewe. Wewe ni wa kumliza dadangu wewe. Kwa sura ipi? Kwanza litizame. Tu. Hebu nitoke mimi hapa.
Najiuliza wewe ni nani, umetoka wapi? Najiuliza
Hello.
ama wewe tapeli wa mapenzi kode.
Yeah, habari.
Salama baby, wewe umenitumia hiyo?
Yes.
Lakini baby,
So, hiyo umetuma kwa wakala ama umetuma na namba yako?
Nimetuma kwa namba yangu baby. Why?
Inakuita nani kwani huko?
Melody Kodi Uchebe.
Yes baby.
Oh, sawa, nashukuru.
Okay, don't worry.
Okay, baadaye.
Okay.
Hii inawezekanaje? Melody Kodi Uchebe, Mislay Kodi Uchebe. Anyway, duniani watu wawili wawili.
We ni nani? Ah, najiuliza
Launi.
ama wewe tapeli wa
Launi.
Naam.
mapenzi kode, wewe ni nani?
Naam.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa ku garden.
Ah, sasa yuko wapi?
Ah, mzee leo mzee sijamuona kabisa leo mazingira.
Okay. Alafu Brown, hii gari nilikwambia uioshe. Hivyo umeiosha kweli?
Hapana, nimeifuta. Nafikiri labda itakuwa ni vumbi tu zinazopita huku nje zimechafua.
Okay.
Eh.
Okay, anyway. Nguo ndo hizo hizo tu. Mbona ubadilishaji nguo kila siku nguo moja?
Hii nguo nilikuwa huku garden nani huko zizini kule ndio maana harufu iko nani.
Unafua bwana. Nyumba kubwa hii.
Sawa sawa.
Okay?
Ah, sawa.
Endelea na kazi zako.
Ah, sawa.
Nimependa pasipo pendo, nitaelezaje?
Wewe ndiwe ua la moyo wangu, nitaponaje? Wewe ndiwe dawa yangu, love for you again, love for you again, love for you again, love for you again, love for you.
Angela,
Be,
ile siku ulivyotaka kunipa simu akatokea yule bwana, ilikuwa ni siku ambayo iliniogopesha sana. Usitake kuniambia yule ndo mtu wako.
kusema ukweli, yule ni mpenzi wangu ambaye nipo naye kwa sasa, ila kwa sasa hivi sina mpango wa kuendelea naye tena. Pia nahitaji tuanzishe mahusiano mimi na wewe.
Angel, wewe wajua mimi hali yangu ni duni sana na nyie kwenu ni matajiri. Itawezekanaje mimi kuwa na wewe hali ya kuwa hali yangu ni ngumu?
Brown, naomba nisikilize. Mapenzi ya kweli sio pesa wala kitu chochote. Mapenzi ya kweli ni maridhiano ya moyo.
Angel, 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 please acha masiala. Usifanye hivyo Angel. Acha masiala ujue. Angel, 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 please usifanye hivyo tafadhali. Ah, Angel, Angel, acha masiala bana. Acha masiala, tuko porini Angel. Angel, please usifanye hivyo. Tuko porini, acha masiala. Angel, Angel, tafadhali usifanye hivyo please. Angel, Angel.
Love for you again, love for you again.
Nini tena mzee wangu?
Najua yule mwanamke kwa simpendi, shaanza ku fall love kwa.
Siniambie mwanangu.
Huwezi amini kaka. Na juzi kati hapa nimemkuta kuna boya fulani alikuwa anataka kumpa simu. Kidogo nimzabue makofi.
Sasa kwa nini umzabue makofi Future? Ingali kwamba yule demu ulisema kwamba wewe pale unatafuta masapampa tu yani. Chuna tu afu na kupita mbele.
Ni kweli ulichoongea ni sahihi, ila nimejikuta nime fall love sana, nimempenda, alafu anakuja kuzingua dakika ya mwisho. Namkuta na boya pale anampa simu. Imeniuma sana kaka.
Lakini mshikaji wangu na yule dogo mwingine utamweka wapi mzee wangu?
Kodi mimi nitakayeamua niende kwa yule au niende kwa yule. Kwa hiyo mimi sioni hakuna ugumu wowote pale.
Fresh mwanangu. Mimi sina pingamizi kwa sababu wewe ndo mwenye maamuzi Future.
Haina noma kaka. Kwa hiyo.
Nimependa pasipo.
Ha! Hiyo ndio breki gani umeshika hiyo?
Ah, samahani faza, njia yenyewe hapa makorongo sana faza.
Njia na breki ni tofauti. Yaani nimekwambia simama tu unashika breki namna hiyo. Haya, hebu niambie mbona hujaosha gari?
Walikuwa na foreign sana faza.
Okay, foleni kawashi ni moja ipo.
Baba, lakini niliona hii kaushi hapa ni karibu.
Usione kaosha karibu, nenda osha kaoshi yoyote gari. Mimi nilikuwa nataka gari itakate. Wewe umekaa huko wewe mpaka nakupigia simu narudi, kumbe gari haijaoshwa.
Ah, samahani mzee.
Shuka kwenye gari yangu bwana. Wala huwezi kustaki. Shuka. Ah, nipe gari yangu bwana.
Faza.
Hamna cha faza bwana wewe.
Basi samahani faza.
Mimi nakwambia saa ngapi kaoshe gari alafu hujaosha mpaka saa hizi?
Ah, foleni baba.
Makaoshi si yako mengi kwani moja kaoshi ni moja? Toka kwenye gari yangu. Toka. Toka kwenye gari yangu.
Ah, mzee.
Shuka.
Sitaki kuchezea tena gari yangu hata siku moja. Mimi nakupa kazi alafu nashindwa kufanya kazi yangu.
Okay, daddy, sorry.
Hamna cha sura hapa.
Ya moyo wangu hayaelezeki.
Pole sana Angela. Mungu atakusaidia. Jipe moyo. Mipango ya Mungu haina makosa.
Moyo wangu umekata tamaa, njoo furaha yangu, njoo niponye hili jeraha langu. Wewe ndo mfariji.
Halo. Tupo msibani, nitakupigia. Ah, sawa sawa.
Love for you again. Love for you again. Jeraha langu wewe ndo mfariji. Love for you again. Love for you again. Nimependa pasipo pendo, nitaelezaje? Wewe ndiwe ua la moyo wangu, nitaponaje? Wewe ndiwe dawa yangu. Love for you again, love for you again, love for you again, love for you again, love for you again. Nimeona mwangaza katika giza brown, wale ndo kiu yangu, ufanye moyo kuamini. Love for you again, love for you again, love for you again, love for you again, love for you again.
Juma, Be, mimi nimeamua kukaa pembezoni mwa mji kidogo ili nitulize akili yangu.
Pole sana.
Asante Juma.
Hili jambo ni zito sana, lakini bosi wako ungejaribu kumshirikisha angekusaidia.
Ni kweli Juma, lakini kichwa changu kina mawazo mengi sana kiasi cha kwamba nafikiria hata naweza nikaanzaje kumwambia bosi wangu hili jambo. Kama unavyojua watu wote mtaani wanajua kwamba yule binti amefia mikononi mwangu na chanzo hawajui chanzo ni nini. Juma, ujue ni namna gani jinsi nilivyomtia aibu bosi wangu. Nitajaribu kufanya hivyo. Kama hilo nalo naona ni wazo sahihi, mimi nitafanya hivyo, lakini kwa sasa naomba tu uniache mimi nijipumzishe hapa, akili yangu ipumzike.
Basi sawa, kama utakosa pa kulala, utakuja nyumbani mimi nikustiri.
Sawa Juma, nashukuru sana rafiki yangu.
Najiuliza wewe ni nani, umetoka wapi? Najiuliza ama wewe tapeli wa mapenzi kode.
Nimekusubiri sana.
Oh wow, sorry. So uko tayari tuanze kwenda?
Yes baby.
Okay. Napenda sana nichukue tahadhari kwanza. Unajua mambo mengi baby. Sorry, dakika moja.
Sawa, usijali.
Okay.
Tapeli wa mapenzi, yeah.
Juma, ile kazi umefikia wapi?
Naam bosi. Kuhusu yule kijana nimemfuatilia na kila kitu kuhusu yeye nishakijua. Isitoshe usiku wa leo atakuja magetoni kwangu, kwa hiyo mchezo umeisha.
Hakikisha unakuwa makini kwenye hilo. Hakikisha kazi yangu unapoifanya asijue mtu yoyote.
Sawa bosi, lakini issue ni moja tu. Weka mzigo mezani nimalize kazi usiku wa leo.
Kuhusu swala la hela, hapa ndo umefika. Pesa ipo. Hakikisha hata mwanangu halijui hili.
Sawa bosi.
Hii kazi inahitaji umakini mkubwa. Hakikisha inakuwa ni siri, maana kazi zangu mimi sitakagi watu wajue kabisa.
Bosi, kwenye swala la usalama nipo vizuri. Najiamini na kazi yangu na experience na kazi ninayofanya. Kwa hiyo kuhusu hilo usiwaze kabisa.
Nitakutumia pesa yako kwenye akaunti yako. Sawa?
Basi sawa, mimi naondoka.